Yes, Lord, we are here just to declare your word. Ulichosema tu e Bwana kwenye maombi yaliyopita, tunaamini e Bwana kwa neno lako. Yeah. Sijui ufanyavyo, Bwana, sijui utendavyo, kile umeamrisha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakukaribisha mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa cha maombi cha Commanding Monthly Prayer, Commanding Monthly Prayer, kipindi cha kuamuru malango ya mwezi, na ni pale tu ambapo tunakuwa tumeingia tarehe 1 ya mwezi husika, na leo kipekee sana tumeingia tarehe 1 ya mwezi wa 9. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninajua ya kwamba una moyo wa shukrani ndani yako, una neno la kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu wa 2024. Tumekuwa na miezi 8 katika mwaka huu, na mpaka unasikia sauti hii, ninajua ya kwamba liko neno ndani ya moyo wako waweza kumshukuru Mungu kwalo. Nikukaribishe sana, ikiwa ni mara yako ya kwanza ukiwa unaendelea kutufuatilia kwenye vipindi hivi, nikusihi na nikuombe uweze kusubscribe account yetu, lakini pia uweze kulike, kucomment na kushare ili watu wengi zaidi wazidi kubarikiwa. Basi moja kwa moja nipende kutambulisha neno ambalo Mungu ametupa kwa ajili ya mwezi huu wa kenda, mwezi wa 9, mwezi ambao tunamwamini Mungu ya kwamba atafanya yale ambayo ameyakusudia kufanya. Sawa sana wimbo ambao tumeusikia ya kwamba Mungu akiamuru atakamilisha, na tumeuita ni mwezi wa kukamilisha. Is the month of completion. Is the month of completion. Ni mwezi wa kukamilisha. Mungu akamilishe vile alivyovianza kwenye mwaka huu. Mungu akamilishe vile ambavyo amevipanda ndani yako, viwe na matokeo, viwe na uhalisia. Kutoka mawazo twende kwenye uhalisia, kutoka kwenye ndoto tuje uhalisia. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, katikati ya mwezi huu, may the Lord remembering you and complete whatever you want him to complete through you in Jesus mighty name. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 9 na ule mstari wa 28. Kitabu cha Warumi mlango ni ule wa 9 na mstari wa 28, Biblia inasema, kwa maana Bwana atalitekeleza, kwa maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi. Maana Bwana atalitekeleza neno lake juu ya nchi, akilimaliza na kulikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ambayo nimeyasoma yanatoka ni nukuu ambayo Mtume Paulo anaitoa kwenye kitabu cha Isaya, wakati Isaya anatabiri jinsi ambavyo masalia ya taifa la Israeli ya kwamba Bwana atakuja kwa hukumu, na kwa sababu ya hao masalia ambao Mungu atawapa uokovu, na anahakikisha nakiri ya kwamba Bwana atalitimiza neno lake. Lakini ninachotaka kusema ni nini hapa? Ya kwamba kuna kitu Mungu alikukusudia ya kwamba kizaliwe kwenye mwezi huu wa 9. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, malango ya mwezi ya 9 yafunguke kwa ajili yako. Inawezekana kuna vitu umevisubiri kwa muda mrefu, wacha yawe majira ya Bwana ya wewe kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Labda nikupe mfano mmoja katika Biblia. Maandiko yanasema katika kusulubiwa kwa Yesu, katika kusulubiwa kwa Yesu, ile saa 9 alikata roho. Saa 9 alikata roho. Saa 9 alikata roho. Na naamini kabisa sio bahati mbaya kukata roho saa 9, kwa sababu kuna mambo yalitokea saa 9, na hicho ndo natamani tukiangalia leo. Kwanza saa 9 iliashiria alipokata roho kukamilika, Completion ya mission yake hapa duniani, kukamilika kwa utume wake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, inawezekana kuna vitu vimekuwa vikamiliki kwenye maisha yako katika mwezi huu wa 9, Bwana vikamilishe katika jina la Yesu. Bwana vikamilishe katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ile saa 9, maana maandiko yanasema pazia la hekalu lilikatika, lilivunjika, lilisambaratika, watu wakaona patakatifu. Maana yake ilikuwa ni tangazo la msimu mpya, lilikuwa ni tangazo la neema, lilikuwa ni tangazo ya kwamba kila mtu aweza kumwendea Bwana. Na mimi ninaamuru katika jina la Yesu ya kwamba mwezi huu wa 9, pazia linalokuzuia kuona fursa, pazia linalokuzuia kuona watu ambao ni wa faida, ni wa baraka, watu ambao watakutambulisha, fursa ambazo zimezuiwa, hazionekani, zinajulikana na wachache, hilo pazia likatike katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu ameahidi akasema ya kwamba atalitekeleza neno lake juu ya nchi. Na mimi naomba hiyo nchi iwe Tanzania, na mimi naomba hiyo nchi iwe mkoa uliopo, na mimi naomba hiyo nchi iwe wilaya uliopo, na mimi naomba hiyo nchi iwe kijiji na mtaa uliopo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo ni maombi yangu ya kwamba katika mwezi huu na malango ya mwezi huu wa Septemba, ukakamilishe kila kusudi la Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tuombe kwa dakika chache. Mungu akakusaidie kukamilisha alichokusudia ukamilishe. Wengine ni uponyaji ambao Mungu anataka kukamilisha. Wengine ni maono ambao Mungu amewapa. Wengine ni elimu ambazo Mungu amewapa. Iko neema ya kukamilisha katika mwezi huu. Na mimi ni maombi yangu katika jina la Yesu, Bwana akakusaidie. Upako wa kukamilisha ukawe juu yako. Wengine wanasema hawakamilishi vitu vyao, hawafiki mwisho mambo yao, lakini kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, wacha Bwana akakusaidie, wacha Bwana akakukamilishie katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa uaminifu wako, sante kwa neema yako. Watoto wako tunajiweka wakfu kwa upya, mioyo yetu imebeba shukrani kwa namna ulivyotembea nasi tokea ile Januari, ukatupeleka Februari Bwana, ukutuacha, ukatuvusha ile Machi. Oh Bwana, ukatufadhili na ile Aprili. Oh Mungu wetu, ukasema sitawaacha yatima ile Mei. Mungu wetu, katika jina la Yesu, ukatupa habari njema ule mwezi wa 6. Oh Bwana wa mabwana, ukatupa ule mwezi wa 7, ukatupa na ule mwezi wa 8, tukawa mwanzo wa mambo mapya kufunguliwa kwenye maisha yetu. Na sasa umetuleta katika mwezi, e Bwana, wa kukamilisha, wa kukamilisha, wa kukamilisha. Tunaisi neema yako itusaidie kukamilisha. Saidia msikilizaji huyo akamilishe lile kusudi ulilopanda ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala pamoja na baba zake. Mungu, katika jina la Yesu, liko shauri lako juu ya watoto wako, lakini halijatimia. Umewapa ndoto, umewapa biashara, umewapa mawazo ya biashara na uwekezaji, umewapa picha ndani ya mioyo yao, lakini haijatimia, lakini haijatokea. Baba, katika jina la Yesu, tunaita neema yako, tunaita neema yako ikakamilishe katika malango ya mwezi wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mambo tuliyosubiri kwa muda mrefu, Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, mkono wako wenye nguvu kakamilisha, mkono wako wenye nguvu kakamilisha, mkono wako wenye nguvu kakamilisha. Rekapata ya masaka leshandara pakataya orikamanta ya barakata ya bababaya oria maseketekereke kakarakataya o shandara pakataya mandereketea. Usinyamaze, omba, Omba, omba. Unavyoomba namna hii, malango ya mwezi huu yanafunguliwa. Oh, na neema ya kukamilisha ambayo hujakamilisha. Maana ninaona sawasawa na neno la mwezi huu, Mungu anaamuru ya kwamba yakamilishe, na neema ya kukamilisha iko juu yako mpendwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Muda wetu umeisha, lakini endelea kuomba ya kwamba Bwana kukamilishie hayo ambayo yanatakiwa kukamilishwa katika jina la Yesu. Nimekuomba.